Cha Mapinduzi, Chama cha Mapinduzi, kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Kazi zinazofanywa na chama, big up, big up CCM.
Chama cha Mapinduzi.
Sana vitu. Huo ni ushamba kwa baadhi ya vijana wetu ambao wanataka kuharibu miradi mikubwa kama hii kwa maslahi yao binafsi. Kwa hiyo, kwa kuwa watu wa polisi mko hapa, jitahidini watu hawa kumalizana nao ili wasiweze kuharibu taswira za miradi mikubwa kama hii. Lakini jambo la pili ni ile ambalo pia amelizungumza Mheshimiwa Mbunge, wala si kwa nia mbaya. Madaktari wote mlioko hapa pamoja na manesi, wahudumu wote, tujue kabisa kwamba tumechagua kazi ambayo hatukulazimishwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kwa hospitali iliyopo tufanye kazi kwa moyo wote. Nafahamu hospitali yenu bado ina changamoto zake, na ndio maana Mheshimiwa Rais anaendelea kutatua kwa kujenga pia majengo haya. Mimi hapa nakuja sana, nakuja sana, huwa nakuja very private kuja kuangalia pia nini kinachoendelea kwenye hii miradi. Kwa sisi tuna mganga mkuu uko hapa, kazi za kutibu watu zifanye. Nafahamu nahudumia mpaka watu wa Mkuranga, nafahamu kwa maana kwamba population hapa ni kubwa sana, lakini jitahidini hivyo hivyo pamoja na ukubwa wake. Siku chache zilizopita, Mheshimiwa mbunge pamoja na uongozi wa Temeke kwa ujumla wake walionyesha upeo mkubwa wa kuomba ardhi inayomilikiwa na hospitali ya Muhimbili ili waweze kujenga hospitali kubwa ya wilaya. Jana nikiwa na Mheshimiwa Waziri wa Afya na Waziri Mkuu nilikumbushia ahadi hiyo, na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliahidi kwamba Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, meya wote tuhakikishe kwamba tunakwenda kufuata eneo hilo pale kwenye management ya hospitali ya Muhimbili. Hivi tunapoongea tumemtuma mkurugenzi wa manispaa yeye aende kule kwenye kikao ili eneo hilo lipatikane pale kata ya Chamazi ambalo ndilo litajengwa pia hospitali kubwa ya wilaya. Na nimesema kama hii itakuwa ni bilioni 10, itakayofuata iwe ni zaidi ya bilioni 10. Sio zaidi ya bilioni 10 kwa maana fedha za kuingia kwenye mifuko ya watu, ni zaidi ya bilioni 10 fedha itakayokwenda kutibu matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo hadi zile ikipatikana, mkuu wa wilaya yuko hapa, Mheshimiwa Sixtus Mapunda, tutafanya mchaka mchaka wa kufa mtu ili hospitali hiyo iweze kupatikana haraka iwezekanavyo. Na tunaamini kabisa kama Mheshimiwa Rais wetu hela anazo, hela atatupatia. Tulicho nacho ni kuhakikisha kwamba tunasimamia vizuri. Hawa China wako hapa, huyu mpya wanaojenga hapa, group 6 wako hapa. Hujui Kiswahili? Mbona umesema yeye kama hujui? Anajua kidogo. Kwa hiyo tunataka miradi hii iishe. Tumesema tunawapatia hawa. In fact our hopes, our expectations ilikuwa ni kwamba hawa they have all the resources. Wana equipments, wana technology, wana advanced technology. Tuli expect kwamba tukimpatia mtu wa kawaida na wao watakimbia haraka zaidi. Lakini kuna wakati fulani of course kinachotokea kwenye grounds to some extent of course is the opposite of the truth. Ni kama kinyume ama ni kama jambo ambalo sio lenyewe. Kwa hiyo wewe uambie kwamba tunahitaji, nafahamu mabosi wengine wamekwenda likizo na huu ni mwezi wao wa likizo. Kwa tunahitaji hapa paweze kuisha kwa haraka, kwa sababu hawa jamaa mkiwaharass tu kidogo wanakimbilia ubalozini, wanakimbia pale ubalozi wa China mkiwaharass. Sasa hii itakuwa sio harassment, bali tutakuwa tuna question na tutakuwa tuna question our right ya ku make sure our projects zinakwisha kwa wakati, si ndio jamani? Jamani, si ndio hivyo tu? Kwa hawa wakiwa peke yao huko wanaongea Kiswahili, wakibanwa hapa Kiswahili hawajui. Mbona niangalia anacheka?
Kiswahili awela najua sana.
Kwa hiyo nataka wewe bwana Mwakilishi, waambie hao wamalize kwa haraka. Na wale wote wanaoibaiba material, nimeambiwa hizi projects zinapojengwa kikandarasi wanakuwepo wezi. Sasa mwasaidie askari, mko hapa, mwasaidie kuhakikisha kwamba kunakuwa kuna maximum security, kunakuwa kuna maximum peace and security, ili kuhakikisha kwamba miradi hii haipati hitilafu yoyote. Tunataka hospitali hii ikishafunguliwa basi angalau izuie watu wengine kwenda Muhimbili. Tunataka haki. Leo mkoa wa Dar es Salaam tuna vituo vya kutolea huduma za afya 860. Lakini katika hivyo almost more than 70% viko owned na private sector. Maana yake ndio maana sisi tuko kwenye almost 30%. Sasa lazima tukimbizane ili angalau na sisi tuwe kwenye 50-50. Kwamba 50 ni private sector, 50 ni, I mean, ni public owned nini projects. Umeelewa jamani, ndugu zanguni? Jamani, umeelewa vizuri? Haya, sasa niko tayari angalau kukagua kidogo.